Watu mbalimbali wamejitokeza hapa kuja kushuhudia tu hatua za awali za mazoezi kuelekea siku ya kesho tarehe 14 Julai ambapo moto utawaka katika viwanja vya Laki Laki Kisongo jijini Arusha. Pamoja na mambo mazuri yanayopatikana hapa katika siku ya kwanza ya maandalizi, tumekutana na familia moja ambayo baba anasapoti watoto wake wanne nadhani, si ndio, kwenye mashindano haya. Sio jambo la kawaida kabisa. Tumezoea kuona wazazi wengi wanasapoti watoto kwenye elimu, kwenye michezo mingine kama football na kadhalika, lakini kwenye huu mchezo hakika hii ni kitu fulani tunatakiwa wote tuisikilize.
Majina yangu ni Owen Minja na miaka 15 na nimekuja huku Laki Laki kushiriki race ya beginner. Nilianza nilikuwa na miaka 12. Sasa si my big brother anaendesha sana na mimi sasa hivi hiyo transition ya bike yake ndogo kwenda kubwa, ndo nikaachiwa ile ndogo, ndo na mimi nikaanza kuiendesha endesha, nikaona passion ya hii sport. My main competition ni ndugu wangu Gaston, ni hata yeye ana compete beginner na yeye ana speed kasi sana kuliko hata mimi.
Mimi ni Gaston Benard, nimejiandaa vizuri kuhusu hii race na hisia kwamba naweza nikashinda hiyo hela. Mi nipo beginner, yani stage ya beginner. Ya hii sio race yangu ya kwanza, nilikuwepo Moshi kabla kama miezi ngapi huko kabla. Ya kwangu ni na imani kubwa kwamba nitashinda na pia na uhakika kwamba nitashinda.
Kwa majina naitwa Victor Tango Valentino, nimekuja kushiriki kwenye hii motocross hapa. Mimi hapa niko kwenye intermediate ambayo ni level ya katikati, na matarajio kuondoka na hiyo hela kama alivyosema. Kwenye race mimi nimewahi kuendesha pikipiki nyingi kwenye mazoezi, lakini ndo race yangu ya kwanza kubwa. Nimejipanga tu ku be a little bit careful, niondoke salama, lakini pia niweze kucompete.
Kwa majina naitwa Gustav Benard Minja, mimi ni mshiriki wa naendeshaga pikipiki na miaka 3 sasa hivi na napenda huu mchezo sana. Yaani napata support kwa babangu. Hivyo tu yani napenda kusikia kama milio ya pikipiki hivyo napenda sana yani. Na iko kwenye damu.
Nitakuwa na mahojiano marefu kidogo na baba huyu, ameniambia maarufu Mathayo kutoka Arusha. Tufahamu tu kidogo historia yako kwa kifupi, alafu twende kwenye mahojiano yetu rasmi. Karibu sana brother.
Asante sana. Majina naitwa Benard Minja au kwa jina maarufu naitwa Mathayo, wengi wanaita Mathayo Monjes.
Naam. Ndio.
Mimi ni mzaliwa hapa, tuko hapa miaka yote. Na vijana wangu wako hapa na vijana wengi, lakini sasa hivi wanne wanashiriki hapa mashindano. Mmoja ni Gustav, ambaye Gustav alishakuwa champion mara mbili tatu, ameshashiriki Uganda, ameshashiriki Dar es Salaam, Moshi. Anafanya vizuri kwa kweli, wadogo zake wamependa hiyo, kwa hiyo na wenyewe wameingia huko. Yuko Victor, namuita Fosti, naye anapenda sana, anacheza na pikipiki namba 2 pale. Yuko mdogo wake mwingine anaitwa Gaston, naye anacheza na RMZ, na mwingine anaitwa Owen, naye anacheza, ni wote ni beginners. Wanafurahi, wanacheza, ndo passion yao. Unajua sasa hivi vijana tunahitaji kutafutia kitu kufanya zaidi, kwa sababu vijana sasa hivi wanaharibika sana kama unajua. Kwa vile wanapoelekea kule ndo tunaelekeza huko huko nguvu wazazi.
Mzizi hasa ni nini kujikuta kwamba familia nzima ukianzia na wewe baba mnapenda mchezo wa namna hii?
Unajua marehemu baba yangu Gustav, baba yangu jina sasa ambaye amechukua huyu kijana, alikuwa mcheza pikipiki vizuri sana. Lakini sasa kipindi ya nyuma ilikuwa hakuna hii mambo kama sasa hivi. Sasa hivi tunaona mheshimiwa ametuwekea mambo mazuri, tunapata mazuri. Lakini zamani hata ulikuwa na hiyo kitu lakini huwezi una zaidi utacheza mtaani tu. Kwa hiyo ni kitu iko kutoka kwa babu zao. Kwa hiyo babu alikuwa anapenda, ikaja mimi napenda, na wao automatic kutoka wadogo wanacheza na pikipiki ndogo kabisa. Wana miaka miwili mitatu wanacheza na pikipiki. Mpaka sasa hivi wana miaka 20 sasa.
Okay. Na wewe umewahi kushiriki michezo wa namna hii?
Sisi hatukuwahi kushiriki kwa umri wetu, hatujawahi kushiriki kama hizi. Kipindi ya nyuma ilikuwa hakuna. Sisi tulikuwa tunafukuzana wenyewe wenyewe tu huko.
Na huko ulivyokuwa mnafukuzana huko kitaa, hali ilikuwaje?
Kwa kweli ilikuwa vizuri. Ilikuwa vizuri. Nilikuwa natumia pikipiki moja, inaitwa 110, zile za zamani, ile stuli ile. Ilikuwa vizuri sana.
Kuna miongoni mwa watoto wako kuna ambao watashiriki mashindano haya ya beginner wanaita, lakini kati ehe.
Intermediate, yeah.
Sasa nataka nisikie kutoka kwako kama mzazi michezo kama hiyo, wakati mwingine wazazi wengine wanaona kama ni hatari hivi. Nini comment yako kwenye maeneo kama hayo?
Kila mchezo ni hatari, kila mchezo ni hatari, hata mpira ni hatari, lakini safety, hakikisha ana helmet, ana goggles zote, akiwa na proper safety anakuwa salama kabisa. Yani hatari ni unaona kama barabarani wanavyofanya fanya hivi, hiyo ndo hatari, lakini uwanjani kama hivi akiwa amevaa goggles zote sawa, hamna hatari.
Na kwa maana ya masomo sasa, namna gani kama mzazi unawasimamia watenganishe masomo na michezo? Sababu nadhani miongoni mwa michezo ambayo pia inahitaji muda mwingi sana kwenye mazoezi.
Ya, kwa mfano hata shule ya Gustav amemaliza form 6 juzi. Hata wakati wa nyuma shule pia ilikuwa na msupport kipindi kwamba kuna race labda Uganda wapi, tulikuwa tunaomba muda, anakwenda anafanya hivyo hivyo. Ndio tunajua elimu ni nzuri, inahitaji muda na kila kitu, lakini kwa sasa hivi dunia inapokwenda, yani lazima tuchanganye elimu na kipaji. Yani tukisema elimu tu ndo tunaishia, utakuta watu wengi wana degree alafu hamna kitu kufanya. Lakini tunasema wacha wapush mtoto pale, unaona anapoelekea, pamoja na elimu ya kumfungua dunia, lakini akiwa na kipaji, ukimsukuma kile kipaji inamsababisha anakwenda mbele zaidi.
Matarajio yako ama malengo yako kama mzazi kwa hawa watoto ni yapi?
Wakimbizane. Unajua dunia sasa hivi imeenda kwenye michezo, michezo ya design zote. Unaona kama sasa hivi Mheshimiwa Makonda ameweka nguvu kubwa kwenye michezo, si ndio? Mheshimiwa Rais ameweka nguvu kubwa kwenye michezo, tunapenda hiyo, na matarajio afanye hapa yataendelea kukua, tutaenda nchi tofauti tofauti. Kuna riders wengi ambao tunaangalia kwenye mtandao wanafanya maisha makubwa kabisa kwa sababu kufanya rider tu. Yani hivyo vitu vya mchezo tu zinasababisha maisha yanabadilika kabisa. Kwa hiyo tunategemea sana mambo makubwa zaidi.
Brother Mathayo, tumezungumza na vijana wako, wanasema unawasupport sana kwenye equipment zote za kushiriki ya mashindano, na tunavyofahamu hizi pikipiki hasa za mashindano kwa kweli hela yake si haba. Sasa kama mzazi pengine una share na sisi kitu gani kwenye eneo hili?
Unajua hilo ni swali zuri sana kwa sababu unajua sasa hivi Tanzania tumekuwa tuna rehab nyingi kuliko hata rehab kwetu ilikuwa hatuna. Sasa wewe utachagua mnunulie mtoto wako pikipiki ya milioni 10 20 au tumie milioni 10 20 kumpeleka rehab, kwa sababu rehab zimekuwa nyingi. Hela yote sasa hivi wazazi wanapeleka rehab. Sasa ni wewe utaamua uchague mtoto wako anapenda pikipiki, umnunulie pikipiki nzuri afanye mazoezi, aondokane na hiyo mambo ya urahabu, au umwache hiyo milioni 10 ukatumie kwenye kulipa kule nani hizo rehab, yeah. Kwa hiyo nafurahi, nafanya kazi, napambana. Pikipiki ni ghali, pikipiki moja milioni 10 15 nanunua, na kila mmoja na ya kwake. Kwa hiyo napambana tu ili mradi waingie kwenye michezo, watoke kule kwenye mambo za hizo vijana siku hizi unajua wameingia kwenye mapombe pombe kwenye nini hizo.
Wakati mwingine ukitizama kwa picha ya nje kama hii kitu haijakuingia damuni, huu mchezo unaweza kuona kama ni hatari hivi. Na wenzetu wanawake wameumbwa kidogo na mioyo ya hofu na wasiwasi wakati mwingine. Sasa kwa upande wa mke wako ama wazazi wa kike wa hawa watoto, hofu yao ni vipi na changamoto gani ambayo umekuwa ukikutana nayo katika akubali kwamba bana mwanangu nenda kashiriki hizi?
Hofu ni kubwa sana kwa kina mama, hofu ni kubwa sana. Hata hapa hawezi kuja, wanaogopa.
Sasa wewe unakabiliana vipi na hali kama hiyo?
Namwambia ndo passion watoto wanapenda, wacha wafanye. Kwa sababu hata mpira wenyewe unaweza ukaona ni rahisi, lakini ukavunjika mguu uwanjani au ukavunja kiuno. Wacha watoto wa ride vile wanaweza.
Kwa experience ambayo unashare na sisi hapa brother Mathayo, ni kwamba ni mtu unaonekana kama mpenda yani mpenda hii michezo, ni mtu ambaye unapenda hii michezo. Sasa kwa Tanzania miundo mbinu sio rafiki sana. Una lipi la kuiambia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Aisee, kwa kweli kuhusu serikali kwanza naishukuru sana kwa kweli. Unajua before si tumeanzia kwenye shida kubwa sana. Tunashukuru mama amemleta Makonda hapa. Makonda ameona, labda Makonda na yeye kitu anapenda kutoka rohoni. Sasa hivi angalia tunaongelea kitu kikubwa kabisa. Makonda tumempata hapa, amefanya mambo yote unayoona hapa kwa nguvu ya mama. Kwa kweli tumefurahi sana.
Wote unaona hapa ni Makonda, Makonda, Makonda tu. Yaani amechelewa sana kuja hapa.
Tukirudi nyuma kidogo, matarajio yako ni yapi kwa hawa vijana wako ambao wanaenda kwenye mashindano kesho?
Kwa kweli matarajio kwa watoto, unajua kama mzazi ni mengi, na ni kuombea Mungu tu afanye mambo makubwa mazuri kama unavyoona sasa hivi, kwa sababu kama hii kwa spidi hii ambayo tunayo, tuta invite nchi zingine tofauti tofauti watakuja hapa. Kwa hiyo mambo ni makubwa na tutapata sponsors wengi kucheza nje. Kama mwaka huu Moshi, kijana wangu Gustav alipata sponsor ya kampuni inaitwa Cove ya mzungu mmoja anaitwa Pete. Alikuwa full sponsors, wamempa pikipiki mpya, wamempa kila kitu, alicheza Moshi. Kwa hiyo tunategemea the way wanavyoongeza bidii na sponsors wanaonekana wanajaribu kuweka fedha pale.
Umeongea kitu kimoja cha muhimu sana, brother Mathayo. Kiupande wa uchumi, kuna namna yote unanufaika na mpaka hapa tulipofika?
Kwa kweli kunufaika hapana. Labda tunategemea sasa hivi Makonda ameweka fedha, labda at least tutapata kifuta machozi. Lakini kwamba tulikuwa tunanufaika before ilikuwa ni funny to just for funny. Ilikuwa for funny, tunatamani watoto wawe busy, wafanye mazoezi. Unajua pikipiki haiwezi kukuruhusu uvute sigara, unywe pombe, sijui ufanye nini, huwezi. Pikipiki lazima uwe na mazoezi, chakula kutosha, mazoezi, chakula kutosha na muda mwingi wa kupumzika.
Asante sana kaka Mathayo.
Nashukuru sana, nashukuru sana jamani. Asante.